Moja ya baa maarufu jijini Dar es Salaam ya La Chaaz ambayo inapatikana Sinza Mori leo imeteketea kwa moto kama ambavyo unaona kwenye picha zetu. Tumeweza kuzungumza na mdogo wa mmiliki wa baa hii Edwin Urio ambaye ametuelezea jinsi tukio hili lilivyoanza mpaka kufikia sasa. Kwa mtu yoyote ambaye anafika jijini Dar es Salaam, hata ambaye aliyeko jijini Dar es Salaam, ukimuuliza ni sehemu gani anapenda kwenda, basi katika tatu au tano ambazo atazitaja hawezi acha kuitaja La Chaaz. Tumsikilize mdogo wa mmiliki wa La Chaaz Lounge.
Tumepata hasara kubwa sana. Baa karibia yote imeisha. Wamechukua kama dakika 20 wamefika. Walivyofika wamekuja wamepuliza, gari likawa nalo halina maji. Wanasema kuna mahali wametoka kufanya kazi, kwa hiyo maji yameisha, tusubiri gari lingine linakuja. Ule muda wa kusema subiri gari lingine, moto unazidi kuwaka. Gari lingine limefika, ile sehemu moto umekimbilia, tunamwambia puliza, wanasema hatuwezi kufanya hivyo maana kuna umeme mpaka TANESCO atakapokuja kukata. TANESCO wamekuja ndani ya dakika 30, moto ushakamata nyumba nzima. Ile gari kuendelea kupuliza, lakini nyumba ishaisha na hamna chochote kilichofanikiwa kukitoa ndani.
Kwa tathmini labda ya haraka haraka, mnaweza mkawa mmepata hasara kiasi gani au vitu vyote vilivyoteketea?
Kwa tathmini hata siwezi kutathmini, labda baada ya muda nitatathmini, nitawaambia.
Na labda mmeweza kubaini chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto ni shoti ya umeme.
Kwa jina mimi naitwa Baraka Benel. Mimi nilikuwa nimekaa maeneo haya hapa ya La Chaaz, walikuwa wanauza, walikuwa wamekaa na tunaangalia mpira. Sasa baada ya kuona tukasema bwana kuna moto umeanza kuonekana. Moto umeanza kuonekana, moto gani? Ndio kuangalia tunaona huko juu mapaa yanaanza kuungua moto. Limeanza paa la huku kwenye hii baa ambayo ilikuwa imeunganishwa. Hii baa hapa katikati ilikuwa bado haijaanza kuungua. Ilikuwa ni baa mbele yake kulikuwa kunawekwa ni store ya kuhifadhiwa vitu kama bia nini. Sasa hiyo store tukaona ndio vitu vimeanza kuungua. Vitu vinaanza kuungua, watu wakaanza kusema jamani, jamani tusaidie, tusaidie. Kusaidia watu wakaingia, wakatoa vifaa vilivyokuwa kule, kama nilikuwa kuna alcoholic, kulikuwa kuna vinywaji vya soda, vilikuwa havijaanza kuungua. Baada ya hapo moto ukaanza kupanda ukaingia kwenye nyuma ya ukuta. Wengine wakasema bwana tunaweza tukapanda juu ya ukuta huku tumwagilie na ile fire extinguisher. Fire extinguisher ikafunguka, haikuweza kufunguka tena vizuri, ikazima umeme. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona inakuja kwenye nyaya za umeme. Jamani umeme TANESCO, watu wakasema wapigie TANESCO umeme. Wakasema haiwezekani. Tubidi kwanza tulichonga na gari za fire. Gari za fire zikawa zimekuja zimechelewa. Baada ya umeme hawakuzima umeme, wakazima kwenye upande wa huku. Upande wa huku kumezimwa, ndio kuja kushangaa mpaka ikaungalika na ibaa ambayo ilikuwa bwana inaitwa La Chaaz Lounge.
Na umeme ulianzia wapi? Hapa La Chaaz ulianzia kule nyuma?
Ulianzia kule nyuma.
Kwenye ile Moro Hall.
Sio kwenye Moro Hall, ilianzia huko kwenye store ya vinywaji vya pombe.
Na wanasema chanzo ni nini?
Chanzo moto ni shoti za umeme, kwa sababu wanaunganisha kule vitu kibao, kwa sababu kulikuwa kuna saluni za, yaani hiyo ni umeme, kwa sababu umeme ule ulipata shoti. Kwa sababu hapo hapo kuna saluni ya wanawake, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano umeme ule unaweza ukapanda ukafunguka kama moto. Moto ulianza hapa mwanzo, lakini La Chaaz yenyewe ndio umekuja kuungua, kuja kuunguza, lakini kwa sababu ya vitu kulivyokuwa vinatapakaa kama miti ndio imesaidia, kwa sababu ya miti ni miti chakavu haviwezi kuungua kama moto.